Kikosi kizima cha Simba Fadlu alisajili wachezaji watatu tu. Ni vyanzo mbalimbali ambavyo vinatoka kunako klabu ya Simba, ambapo baada ya yale mahojiano ya mechi ya mwisho Simba walifungwa na Yanga mabao 2. Ulikuwa ni msimamo wa wazi wa Fadlu Davis kuwa hakushirikishwa kwa kiasi kikubwa kwenye hamisho sajili za wachezaji tangu aje klabuni hapo. Fadlu alikaliliwa akisema kikosi kizima cha Simba cha msimu uliopita yeye alisajili wachezaji watatu tu. Sasa hivi kila kikao cha juzi ambacho walikaa viongozi wa Simba kwa pamoja na wamekubaliana kuwa kila kitu kwenye usajili, hamisho za wachezaji lipo chini yake. Hivyo leo atapeleka ripoti ya msimu uliopita ambapo ataweka wazi mipango yake ya mchezaji gani anataka abaki na nani anataka aondoke. Mbali na hilo, kwa mjibu wa taarifa za ndani kabisa ni kuwa tayari Simba ina mpango wa wachezaji watano wa kimataifa ambao watatua klabuni hapo, huku pia yule kijana kutokea Zanzibar naye wapo kwenye hatua nzuri za kumalizana naye. Kwa mjibu wa taarifa nyingine dai kwamba zile janja janja na wachezaji wale wa asilimia 10 zimeisha, kwa kuwa kwa sasa mtu pekee ambaye ataruhusiwa kuweza kusajili wachezaji huo ni kocha Fadlu Davis. Hivyo hatahusika kiongozi yoyote kuweza kusajili mchezaji na wala zile asilimia 10 haziwezi kutoka tena kwa sasa, kwa sababu yeye ndo atakuwa anahusika kwa asilimia kubwa kwamba ni mchezaji gani ambaye anamhitaji, ni mchezaji gani anatakiwa atoke. Ikumbuke kwamba Mo Dewji juzi zilitoka taarifa kwamba amefanya maamuzi magumu ya kuweza kumbakiza kocha Fadlu Davis kwa kuwa ameonyesha mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi, japokuwa alifika wakati wa dirisha kubwa na amehudumu kwa msimu mmoja, huku akiwa na falsafa yake ya kusema kwamba anajenga timu, lakini hatimaye ameweza kufanikiwa mpaka kuweza kupata mafanikio japo sio makubwa. Basi amefanikiwa kuifikisha nafasi ya pili, kushika nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ameweza kushika nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC Premier League na mashindano mengine, huku akiwa na kikosi kigeni kabisa ambacho kilikuwa na takriban asilimia 70 ya wachezaji wote walikuwa ni wageni ambao walikuwa hawajuani. Hivyo kwa sasa yeye ndio atahusika kwenye uchaguzi na usajili wa wachezaji pale kunako Simba.